Wa bandarini wanaopeleka mizigo nje ya nchi wameiomba serikali kuingilia kati vikwazo vya kibiashara wanavyokutana navyo wanapopeleka bidhaa nchi jirani. Miongoni mwa vikwazo hivyo ni pamoja na kutotendewa haki pindi wanapopata ajali, kuzuiliwa kuingia nchi hizo na kulipwa malipo kidogo tofauti na madereva wa nchi za nje. Taarifa zaidi na Neema Ndeto.
Hakuna limit ya kulipwa huyu dereva, ndio wanatokezea wababaishaji kibao tu. Leo huyu anataka na nini agency ya kusafirisha, anatokezea huyu mwingine kaandika huyu agency ya kusafirisha magari. Hatima yake unakuta ndo kunakuja stori za mtu dereva kwa ile njaa anakuwa mbabaishaji na yeye.
Malalamiko hayo yamekuja baada ya chama cha madereva wa Tanzania kuanzisha utaratibu wa kuwatambua madereva wanaosafirisha mizigo kutoka bandarini kwa kuandikwa jina la dereva na namba yake ya leseni kwenye stika itakayobandikwa kwenye kioo cha gari analoendesha. Mjumbe wa kamati ya kitaifa ya kuangalia vikwazo visivyo vya kisheria vya kiforodha, Jimmy Mwalugendo, akawataka kuwa na umoja.
Katika mapungufu hayo ndio tunaomba umoja wenu, umoja wenu uje na proposal ya bei. Sisi tutapeleka kwenye vikao vya watumiaji wa bandari ya Dar es Salaam kwamba hapana, ukimchukua dereva tena itakuwa nzuri sana, ukimchukua dereva bandari ya Dar es Salaam kwenda mpaka Zambia unatakiwa umlipe dola 200, umlipe dola 250 kulingana na jinsi mlivyokubaliana, kusiwe na mtu mwingine kinyume cha hapo.
Kamanda wa usalama barabarani Johansen Kahatano akawataka madereva kuwa wazalendo kwa kukataa kuendesha magari yenye bima feki ili kuhakikisha serikali haipotezi.
Lakini kwanza nataka kuombeni kuwa na ile roho ya uzalendo, tuwe wazalendo kwa nchi yetu, na sasa hivi serikali imewekeza nguvu kubwa katika kusanya kodi. Kwa hiyo ndio kutafuta bima, basi kutoka inapatikana na nyie mtakusaidia kutambua, kutoa taarifa ili wahusika wachukulie hatua, mwisho wa siku biashara ishe kabisa.
Aidha, amewataka kuheshimu leseni zao kwa kufuata sheria na wasipofanya hivyo wataendelea kuwalalamikia askari wa usalama barabarani wanaofuata sheria. Neema Ndeto, Star TV, Dar es Salaam.
Serikali.